Wa mtu tu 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 sumu. Naona itikia?
Ah, mke wa mtu tu tu kambali.
Mbona unaongea kwa kusikitika? Kuna namna unatamani mke wa mtu awe maziwa wewe.
Ah, hapana, hapana. Mke wa mtu.
Yaani mimi nimesema kabisa kwa ujasiri, mme wa mtu tu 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 sumu.
Aya, mke wa mtu jamani, hatari, sumu, usijaribu. Na uzuri wa jamii Messi, yani kwenye mke wa mtu watu, kijana ilikuwaje alifumaniwa, yani kila mtu huwa anakaa mbali na wewe, yani alishapoteza haki zake Eh, yani huo msala wako.
Huo msala wako.
Lakini ukisikia alikuwa anadaiwa, sasa kama anadaiwa usimpige, si atalipa. Ile ilikuwaje? Ah, mke wa mtu, yani kila mtu anarudi nyuma.
Yote tisa kumi, kabla tujafika huko kwenye kuna jela ambako wanazungumzia Marioo na Alikiba, kabla ya jela yenyewe au kabla ya sekeseke hizo kukukuta na majambo kukukuta, huanza mazoea yaliyopitiliza. Huanza mazoea yasiyo na mipaka. Jamani, unafahamu ni mume wa mtu, unafahamu ni mke wa mtu, lakini mkikutana tu ofisini wewe ndio wa kwanza kumkumbatia. Hey. Hivi unajua kuna baadhi ya wababa wanakaa wanawaza, mke wangu sijui atakuwa amekumbatiwa na wale wafanyakazi wenzake. Yaani kuna namna hadi wanakosa amani. Na kuna memes kabisa zinaendelea mtandaoni. Kama yeye hatimaye sasa hivi yule mke wako yupo na yule wa ofisini.
Yuko na bibi wake ofisini.
Vivyo hivyo kwa mume wa mtu. Unajua kabisa huyu ni mume wa mtu, lakini ukifika ofisini wewe, oh jamani, za weekend. Hey.
Wewe ndio unamweka kola yake vizuri.
You look good. Hey, you look good. Mume wa mtu yeye ana look good vipi?
Sasa hajapendeza kwani?
Ndio uanze, oh David, how was your weekend? You look good. Hivyo Vingereza viishie huko huko. Na hiyo ni ofisini, lakini pia hata kwenye maeneo ya biashara unakuta mtu wanafanya naye biashara eneo moja, anaweza kaa pale Kariakoo, chakula kinakuja, James nilipie. Ni mume wa mtu huyo, lakini vivyo hivyo na yeye ana Mariamu, ukiagiza wali niagizie na mimi. Jamani, kuwepo na mipaka kati ya mume wa mtu na mke wa mtu. Karibu sana ndani ya Hello Weekend Jumamosi hii ya leo tunazungumza hili kwenye kikao chetu cha Hello Weekend. Wananzengo na wanajopo, leo tunaangalia mipaka na mazoea kwa mume na mke wa mtu. Mimi ni Meryl Simbana, mwenzangu ni
Nami ni David wa Karungi, mume wa mtu mtarajiwa.
Kwa umeshaanza kuwa sumu au bado tukutumie?
Mi bado. Mi sina mipaka mingi kwa sasa.
Sawa sawa. Na hapa studio tayari tunao wageni wetu tutakaojadili nao hili, na wewe nambari yako ni 0763809770. Na hapa studio pia tumeshajiwekea mipaka yetu. Ehe, David, tuwatambulishe wageni wetu ambao tumewekeana nao mipaka kabla tujakuambia na ni nini ambacho kimetusukuma zaidi sisi siku ya leo kuleta mada hii mezani.
Asante. Hapa studioni tupo na Irene Kamugisha, huyu ni mshauri wa mahusiano na ndoa na mdau wa masuala mbalimbali. Karibu sana Irene. Lakini tunaye Salum Said, huyu ni mdau wa masuala ya kijamii. Karibu Salum. Na mzee wetu Martin Kabandwa, huyu ni mdau wa masuala ya kijamii pia. Karibu sana mzee wetu Martin.
Asante sana.
Tuko vizuri?
Niko vizuri.
Tunafurahi kuwa nanyi waungwana.
Asante.
Bila shaka mipaka inaonekana na iheshimike. Mercy, kwa nini tunaangalia tukio hili kwa leo?
Tunaangalia tukio hili, tunafahamu kama tulivyojua kwenye jamii yetu kuna namna ambavyo mipaka hii inakosekana na tunasema baadaye matokeo yake huwa ni mabaya, ndio kama nilivyozungumza hapo, kuna jela, lakini pia kuna kifo na mambo mengine. Sasa kabla hajatukuta haya, lazima tuwe na tahadhari. Hivi karibuni imetokea hii tunaita ni soko mbingo au sokomoko.
Hii kwa kweli ni mshike mshike.
Mwanaume mmoja katika mgahawa wa Popeyes uliopo katika jiji la Kansas nchini Marekani alipatwa na jazba na kuanza kumfokea mhudumu wa mgahawa baada ya mhudumu kumsifia mke wa huyo mwanaume kwa kumwita mrembo. Yaani umeenda wewe na mke wako mgahawani hudumiwa, alafu mhudumu anaweza kumwambia mrembo karibu. Unamfanyaje?
Kuna na zile unaenda unapita sehemu hata ununui simu. Mchumba. Kuna wadada pale wanaita mchumba. Alafu muda huo uko na labda na mwenzako na nini.
Alafu umeitwa mchumba.
Unaitwa mchumba.
Sasa kupitia hiyo video ambayo imesimama mtandaoni, mwanaume huyo ambaye alikwenda na mkewe kwenye mgahawa huo alisikika akimwambia mhudumu huyo kwa kitendo hicho ni kukosa heshima kwa wateja. Pamoja na kwamba mhudumu huyo alikiri kumuita mke wa mteja huyo mrembo na kufanua kwamba alichokifanya ni katika hali ya kumwongesha vizuri mteja, mwanaume huyo alionekana kukasirishwa na kauli ya mkewe kuitwa mrembo na kumwambia mhudumu huyo pasipo hapo sio India, hapo ni Marekani, na kwamba alichokifanya ni kosa kubwa kwa sababu alihisi huyu mhudumu asili yake ni India. Unakutana na mtu, kuna watu wameshazoea jamani, dia, karibu dia.
Tunaweza tukaona kwa mfano Mercy.
Sasa hivyo ndio inakukuta jambo. Oh, amefika sehemu ameitwa mrembo. Huyu baba ana tatizo la afya ya akili au yupo sawa?
Wewe acha, acha. Don't call my wife beautiful.
Salum, Neno moja, yupo sawa, ana shida?
Wewe ndo tujue sasa.
Yupo sawa?
Anatetea mali yake bwana.
Mzee Martin.
Naam.
Huyu baba yupo sawa, ana tatizo huyu?
Yuko sawa sawa, hana tatizo.
Analinda mali yake Irene, hahitaji saikolojia huyu baba?
sana kabisa.
Mimi nadhani ana shida kidogo.
Ndio tutajua kwenye mipaka kuna shida au hakuna shida.
Ya kwanza ianze kwa nani?
Ndio tuanze na Irene kwanza kwa sababu mada yetu hapa inazungumzia ukaribu na mazoea kwa mume au mke wa mtu.
Ndio.
Ukaribu na mazoea, yani tuna ukaribu na mazoea hapo tuelewe, kisha tuelewe mume na mke wa mtu ni nani, au sije kaa mtu ana girlfriend naye kwamba kuna mipaka ya kuwekewa mume na mke, mipaka hiyo inakuwaje?
Aha, sasa mume na mke ni wale ambao si wamefunga ndoa halali kabisa.
Okay.
Kwa maana ya kwamba wamesign cheti, ile cheti ndo hati miliki ya mtu kwa mtu mwingine. Kwa hiyo mume na mke wanatambulika kwa kufunga ndoa takatifu, ama kwa vyovyote vile wamefunga ndoa na wamesign kile cheti, kwa wanatambulika kama mume na mke. Lakini pia jamii ndio maana inakuwaga ni sherehe, kwa maana ya kutoa taarifa kwa watu kwamba jamani, hawa watu wako pamoja sasa. Ile sherehe pamoja na kwamba wanafurahia, lakini pia ni message kwa jamii kwamba huyu amechukuliwa na huyu na huyu amechukuliwa na huyu, na ndio maana inasemwa ndoa iheshimiwe na watu wote. Ile heshima ina maana yake. Ndio maana wanavaa pia pete kama utambulisho, kwamba ukishamuona mtu amevaa pete unajua huyu ni mtu wa mtu, si ndio? Kwa hiyo wewe kuweka mipaka ni lazima uweke mipaka, kwa sababu unajua kabisa yule mtu tayari amechukuliwa. Hilo ni jukumu la kila mmoja wetu, kwamba ukishamuona mtu amevaa pete au akishakwambia mimi ni mke wa mtu, basi unaheshimu hilo, unakaa kwenye mstari. Kwa hiyo mke wa mtu au mume wa mtu ana wajibu wa yeye kuweka mipaka, lakini pia na sisi ambao tuna interact nao tuna wajibu wa kuweka mipaka na kujua nafasi zetu, kwa sababu hata mume wa mtu au mke wa mtu anaweza akamisbehave, anaweza naye akatoka nje ya mstari, lakini anakukutaje wewe? Wewe una mipaka yako pia, una nidhamu zako pia, una utu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunapozungumzia mume na mke ni tofauti na girlfriend na boyfriend. Girlfriend na boyfriend bado hawa hawajafanya maamuzi ya kucommit, yani kukaa pamoja kwa maisha mpaka yatakapowapeleka huko mbele, mpaka mmoja atakapo nani, mpaka kifo kitakapowatenganisha. Kwa hiyo hawa wana nafasi ya kumingo. Wana nafasi ya kumingo.
Kwa sababu hajajua nani ni nani.
Kwa sababu kwa sababu hajajua huyu atanioa au vipi, huyu atakubali kuolewa na mimi au vipi. Kwa hiyo unakuta ana several options. Ana options zake fulani, kuna watu fulani fulani anawaangalia, akiona wanafaa basi atachagua mmoja wapo. Japo mimi sielewagi hiyo ya kuwa na options. Lakini vijana wengi
Lazima na plan B.
Mimi sielewagi hizo options. Sielewagi kuwa na plan B, sielewi kabisa, kwa sababu wewe unatakiwa ujue unataka nini na unatafuta mtu wa aina gani. Ukishampata huyo mtu, kazi yako wewe ni kuangalia vitu vyako na kutiki list. Huyu mtu ana hiki na hiki na hiki na hiki, nilikuwa navitarajia hivi vitu. Kama ana, unaachana naye, usimpotezee muda.
Sasa hiyo kijana ukimwambia inabidi uwe usiwe na option, akwambia dada wewe bado mdogo. Hawezi elewa. Dunia imebadilika.
Na sijawahi kuelewa kwa sababu unawezaje wewe kumanage hiyo portfolio kubwa, na ukahakikisha huyu ajuani na yule, yule ajuani na yule, alafu unajua
Vijana wana notes. Usijali,
huko ni kupoteza nguvu ya.
Ongea vizuri wewe bado mdogo.
Nyingine ni rasilimali, kwa hiyo unapoteza nguvu kwenye rasilimali.
Huko ni kupoteza nguvu, kwa sababu huo muda ambao unautumia kumficha huyu asimjue huyu, huyu asimjue yule, huo muda pengine ungekuwa unawaza kutengeneza hela.
Ehe, Salum.
Salum.
Wanaume ndo hamna mipaka. Yani ukienda huko makazini wanaume za watu ndo wanaoongoza kwa kuvunja mipaka.
Sio kweli.
Kweli?
Mipaka ipo, ila watu wanaamua Kuivunja makusudi, lakini hakuna binadamu ambaye asiye na mipaka. Hauwezi, unajua tunazungumzia tu kwamba mipaka kwa mke wa mtu, lakini mipaka ni kwa kila mtu. Awe mke wa mtu, asiwe mke wa mtu, awe mume wa mtu, asiwe mume wa mtu, unatakiwa umheshimu.
Yeah.
Ni lazima umheshimu.
Kwa tungeianza huku isingetusumbua kwenye mke na mume wa
Sio kusema kwamba kuna kategori yenyewe ni freshi tu kwamba nyinyi jiachieni, hamna. Heshima ni kwa kila mtu. Sio lazima awe mume wa mtu, kwa sababu unajua Waarabu wana usemi mmoja wanaita, kuna neno linaitwa ajnabi. Neno ajnabi ni neno ambalo linamaanisha ajnabi ni mtu ambaye una uwezo wa kumuoa. Sawa. Mtu yoyote ambaye una uwezo wa kumuoa hupaswi kumvunjia heshima. Yaani ukavuka mipaka. Kwa sababu unaweza ukahagi na mama mzazi, wewe huwezi kumuoa, ni haramu yako wewe, si ndio? Dada mmezaliwa tumbo moja, huwezi kumuoa, yani hata dini hazikubali hicho kitu, umeshaelewa? Lakini nje ya hao unaweza ukaoa. Sasa mtu yoyote ambaye una uwezo wa kumuoa au kuolewa naye huruhusiwi kuwa karibu naye. Sijui tunaelewa
hapo katika mtazamo wa kiimani. Sasa
mtazamo wa kiimani, lakini hata kijamii pia, umeshaelewa? Huwezi wewe ukatoka tu ukamkuta dada kama hapo kaanza kumvunjia heshima, una haki, unafanya nini? Kwa nini?
Ngoja hivi hii kumkumbatia, tuseme kumshikashika, maana sasa kumshika ni kumshikashika, ni kumvunjia heshima.
Unamshika bila ridhaa yake, kwa nini umshike?
Kwani yeye hawezi kuondoka kwenye mikono yako?
Sasa si umemforce aje? Umemtengenezea, unajua tunazoeshana, si ndio? Unatengeneza mazingira hayo. Umemuona yule jamaa kaitwa tu, hakushikwa, ujue yule kaambiwa tu umependeza, Umeona vitu vilivyokuja pale.
mke wako mzuri.
Sasa haya nakushika sasa wewe na hagi, alafu mtu wako anaona hilo tukio, nini kitatokea? Ndio maana tunaambiwa tutengeneze mipaka kwa kila mtu, sio lazima awe kwenye mahusiano, hata kama hayupo mwekee hiyo heshima.
Kwani kuna ubaya gani mteja kama anakuja, pia utasaidia kwa sababu ni mwanamama. Kuna mteja, yani kuna ubaya gani kama unakuja nikasema mrembo karibu sana, ama umependeza, ama umetokelezea, ama umefanyaje? Yani hapo kunakuwa kuna ubaya gani? Ama anakuja naenda kwenye maduka haya ambayo siku hizi wapo akina dada wananiita mchumba, wananiita nani, kunaweza kukua kuna kuvunjiwa heshima hapo, ama mimi ndo sielewi?
Jamani, mimi nadhani pale hakukuwa na ubaya wowote yule kaka kumuita yule mwanadada beautiful. Kwa nini? Kwa sababu kwanza yale ni mazingira ya kazi, lakini pia Wakarungi unapochagua mke ule uzuri hauonekani kwako tu, si ndivyo? Kwa sababu hatuishi kisiwa au amuishi kisiwani kama mke na mume, mnaishi huku duniani. Kwa kama wewe ulimuona mzuri, definitely na sisi wengine tutamuona ni mzuri. Kwa hiyo nafikiri yule baba kuna yuko sahihi kwa sababu yule ni mke wake, au ever kuna kitu ambacho hajiamini kwa yule mwanadada. Kuna namna hajiamini kwa yule mwanadada. Aidha anamjua, kuna tabia fulani anazijua kwa yule dada, hajiamini kwake, ndio maana reaction ilikuwa kubwa sana. Labda mke wake akisifiwa anaona anafungua geti hivyo, lakini mimi sidhani yule mhudumu alikuwa hayuko sahihi katika hilo.
Ama kumtambulisha mtu kwa, yani nitambue kama mtu, usinitambue kama sijui kama nini, kwa hizo sifa nyingine za yani angemtambua kama mteja, labda mteja
alimwambia you are welcome beautiful. You are welcome beautiful. Because at that point hanijui jina, mimi ni mteja.
Lakini kwa nini labda usiseme you are welcome customer? Mfano kama kibongo. Kwa kama kibongo bongo, kwa nini mtu aseme karibu mchumba, si njoo uchukue simu? Yaani watu wanataka kununua simu, ushaitwa mchumba, Nina mshahara umeingia, ngoja nichukue simu.
Mimi naichukulia tu. Mimi ile naichukulia kama customer service nzuri tu.
Sioni kama ni shida sana, lakini unajua wakati mwingine maneno yanakuwa hayana tabu, lakini ni jinsi gani reaction yako wakati unalitamka hilo neno. Unaweza ukamwita mchumba afu mtu akaangalia kona anamtania tu. Umeshaelewa? Lakini unajua macho ndio yanayo Yanayoeleza ukweli wa moyo, macho.
Kwa hiyo kuna jicho unamwangalia unamuita mchumba.
Yes.
Hapo
Yaani jicho ndilo linaloonyesha kwamba huyu kwa jicho hili amedhamiria kitu fulani, lakini kwa jicho hili huyu anatania.
Sawa, tutarejea kwenu. Na sasa hivi hali hii imefika hadi kwenye mawasiliano. Tukubaliane, mke wa mtu messages, urefu wa message uweje, apigiwe simu hadi saa ngapi, ma emoji zile atumiwe emoji gani? Tukubaliane, mtu mke au mume wa mtu kuna vitu ambavyo unamtumia, kuna picha unazomtumia.
Tumtumie bata mzinga.
Tumsikize Mzee Martin, umekaa kimya kwa muda mrefu hapa. Tueleze miaka ya nyuma hali ilikuwaje inapokuja suala la mipaka kwa mume na mke wa mtu?
Mke wa mtu na mume wa mtu tangu kwenye asili huko tulikotoka, kwenye mila zetu, wanaanza kuandaliwa kwenye malezi.
Ndio.
Mtoto kabla hajaoa au kuolewa anaandaliwa mapema kwamba sasa anatoka daraja fulani anakwenda daraja lingine la kudumu. Na hawa ni watu wawili ambao wamezaliwa katika mazingira tofauti, wana huruka tofauti. Sasa wanaenda kutengeneza kitu kipya katika maisha yao ya kudumu na kizazi kingine. Sasa hii maanake wanaanza kutengeneza mindset zao kwamba unatoka nyumbani unakwenda kwa mume, unaenda kutengeneza familia nyingine ya kwako na mwenzako. Sasa katika hayo kila mmoja lazima avumiliane na mtu mwingine, na hilo linaandaliwa nalo kabisa kwamba kuna kitu wewe ukitaki na mwenzako hakitaki. Inafika mahali mnakuwa kama mmecompromise kwamba sasa huo ndio mfumo wa maisha yetu. Sasa katika hali hiyo hakuna hata siku moja mtakwenda kuchangamana, yani mtakuwa mle, yani mtu asijulikane ni mke wa mtu au mume wa mtu, iwe kwenye ngoma, iwe kwenye misiba, iwe kwenye ibada, iwe popote pale. Katika hali hiyo basi, jambo la kwanza, mwanaume akishaoa anahama kwa rafiki zake ambao hawajaoa, anakwenda kwenye kundi la wale ambao wameoa. Ndio. Na msichana akiolewa anahama kwenye kundi la wasichana wenzie ambao hawajaolewa, anakwenda kuwa mama kwa mama alishaolewa. Katika hali hiyo hakuna uhusiano wote kumkuta mwanamke kaachika, alikuwa kwa mume kaachika, alafu ana rafiki ambaye ni mke wa mtu. Hilo jambo ni ajabu sana. Au unakuta mtu ana mke ameshindwa kukaa na mke, akabakia hana mke, sasa wameachana, alafu akaendelea kuwa kwenye kundi letu. Si kweli. Maanake wewe sasa umeshahama, umeharibu ule utaratibu na ile kanuni. Katika hali hiyo, hata serikalini mtu akioa anaandika kwenye faili, na mke wangu fulani, ukizaa na mtoto wangu fulani. Yote hii ipo kwa maana kumanage ule utaratibu wa hata mtu pale ofisini atambue kwamba huyu ni mke wa fulani. Kwa maana hiyo mipaka ipo, isipokuwa tu ni ubinadamu. Huyu bwana aliyekuwa analalamika pale kwenye mgahawa amelalamika sahihi katika mazingira mawili. Hakuna mfanya biashara yoyote ambaye haangalii kwanza huyu kaya mteja, kwamba huyu aliyekuja naye ni nani, karibu kawahudumia. Sasa wamekuja wawili, anamsifiaje mke? Kwa maana hii neno siku hizi mnaita customer care, eh? Ni moja ya somo kutambua kama huyu mteja wangu aliyekuja yukoje. Huyu mteja aliyekuja hapa ni nani, ni yukoje? Ndio maana pakasomeshwa zamani kwenye nini, kwenye amesoma kuangalia kwamba huyu mteja aliyokuja, huyu mwanae, huyu mkewe, huyu nani.
Kwa hiyo wamesomea hawa.
Sasa kitendo cha kutofanya hivyo, kwanza alipaswa kupata disciplinary action na bosi wake, kwa sababu amesababisha vitu vingi. Kuna mteja mwingine ameona ile tukio akakerwa, kesho haji. Lakini pia na yeye mwenyewe ameathiri hii kazi yake, maana inaonekana hafai. Sasa utani huwa upo, utani huu huwa upo. Mimi naweza kuwa nakaona kajukuu kangu ka miaka 2, ambia baba, si kwamba ni baba yangu, eh? Unaona eh? Utani huwa kwa wajukuu jukuu hivi, unaona eh? Huo ndio utani, lakini mipaka Kwa mke na mume ipo, na ndiyo maana ukishaoa na huyu kaoa, unaanza kutafuta rafiki yake ambaye ameoa, halafu inafikia mahali mke wako na mke wake wanaanza kuwa marafiki, halafu na watoto nyinyi mnakwenda kuongea mambo yenu, watoto nao wanacheza kule, wanaanza kuwa.
Kuwa marafiki.
Huo ndio tunaoita udugu wa damu. Nyinyi mnaita family friend kwa leo. Sasa hiyo hupelekea hata mama fulani anaumwa au ana dharura, mama wa ile familia nyingine ambayo ameshakuwa ni ndugu anakuja kuwahudumia hao watoto, kwa maana kama ni watoto wake. Hufikia mahali mpaka hata siri za ndani
Wanajua.
anasema, jamani, mimi naumwa, rafiki yangu huyu mtoto huwa ana tabia fulani, inawezekana nikafa, lakini chake hiki. Unafikia mahali mpaka usia anaachiwa rafiki yake, na watoto wanaheshimu kuwa huyu ni baba.
Kwa hiyo hiyo inaepusha huyu mama kuwa na urafiki labda na mwanaume mwingine, anaweza kama muuza duka pale au muuza genge, na huyu baba kuwa na rafiki na mwanamke mwingine, si ndio?
Ndio. Kwa maana sasa tayari utakuwa umeshaingia kwenye mazingira ambayo unaheshimika.
Yani,
Yani hata huku mazingira ya mtaani ukimwona mtu anaitwa Mama Salum, Mama Juma, Baba Abedi, kuna ile neno, kuna mahali linaleta heshima fulani. Sasa wewe huwezi kuwa Mama Salumu alafu kaonekana wewe unaenda kuruka dansi huko saa 4 usiku, watu watasema mbona inakuwaje? Kwa hiyo mipaka ipo. Tena mipaka hii ya mke na mume huwa inadumu mpaka maisha yenu yote.
Lakini mzee ametusaidia kutupa taswira ya zamani, ila sasa hivi yani sasa ni kitu gani kimetokea? Kwa sababu unaweza kukuta mke wa mtu au mume wa mtu, yani unakuta mtu ana ushosti na mke wa mtu, yani kiasi kwamba anaweza akamdrop nyumbani
na wanachati hadi
Inaanziaga hapo.
wanachati. Yani sijui kama hiyo mipaka, wanaweza kuhug, wanaweza kuposti picha,
anamwambia hadi happy Valentine.
Zawadi anaweza kumletea. Yani hadi anajua mke, yani mfano nimeoa, yani kuna mtu anafanya kazi na mke wangu hadi anajua mke wangu ana allergy gani ambazo mimi pengine sijui.
Sijui.
Yani sijajua. Yani kitu gani kimetokea hadi Hadi size ya kiatu.
anajua hadi size ya kiatu.
Yani hadi anajua wife mood gani ipo. Sasa sijajua yani kwa nini mipaka labda sijui kama inaonekana kama haijakaa sawa hivi, kama haiheshimiwi. Kipi kimetokea?
Hapo binafsi mimi na mambo kama matatu katika hilo. Cha kwanza kabisa ni kuendekeza utani uliopitiliza. Yaani kuna ile unataniana na Mercy, si ndio? Lakini kuna namna utani huwa unavunja mipaka. Utani uliopitiliza ukiuendekeza. Mtu anapitia kwenye utani, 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 baadaye unakuta hawa watu wameanza kuwa kitu kingine ambacho hakikutarajiwa. Kwa hiyo labda wanandoa wawe makini sana na hutakiwi kutaniana na mtu kupitiliza. Yaani uwepo utani wa kawaida, hivi na hivi na hivi afu basi, lakini ule utani uliopitiliza huwa unavunja mipaka. Utani una nguvu hiyo yani ya kuvunja mipaka. Kwa hiyo utani uwepo, lakini wenye afya na usiopitiliza. Lakini kitu kingine, mwanandoa, usitoe mambo yako ya nyumbani kuja kumhadisia koweka wako ofisini. Koweka wako hakuwepo kwenye ile scenario. Obvious atakusupport. Na akikusupport wewe utajihisi kusikika. Kwa sababu kule nyumbani pengine labda hukusikilizwa. Akisha kuonesha kwamba anakupa sikio, basi kila siku unakuja na jipya. Leo mwenzangu imekuwa hivi na hivi. Leo imekuwa hivi na hivi. Ndio maana sasa anajua mpaka allergy ulizonazo, anajua mpaka kila kitu kinachoendelea kwako, na yeye anajua akae mkao gani ili akusaidie wewe. Kwa hiyo mambo yanaanzia pale, kwa sababu you are oversharing vitu ambavyo pengine vilitakiwa vibaki nyumbani. Vitu vinavyomuhusu mke wako au mume wako, zungumza na mke wako huyo huyo au mume wako huyo huyo. Kwa nini unampelekea koweka ofisini? Kwa nini unampelekea jirani mtaani? Huo ni ukosefu wa ukuaji pia. Maturity inakuwa kidogo imeyumba. Kwa hiyo vitu vyovyote ambavyo vinatokea ndani ya ndoa, we mke na mume zungumzeni wenyewe. Watu wengi wana tabia, anatoka
Wakaungi anaona kama yani kuna namna mke wake amuelewi, kwa anakuja kuniuliza mimi eti Messi, wanawake hii ipoje? Mimi mke wangu ni 1 2 3, nikimwambia nafanya 4 5 6. Kwa mimi nishajua weakness ya mke wa Karungi ni hii.
Kwa hiyo pia Akishaanza kufunguka kwako, ukamtegea sikio, anaanza kukompea kinachofata, anaanza kufanya mafananisho. Mbona Wakarungi ananisikiliza? Mbona mme wangu afanye hivi? Mbona huyu ananifanyia hivi? Ananisifia nikiingia ofisini. Mbona mke wangu nikitoka nyumbani anisifia? Mbona yani anaanza kufanya mafananisho pale. Kwa hiyo tayari kitu fulani kinajengeka. Kinajengeka. Kwa sababu tu yani ni kitu kidogo sana. Kilianza tu mtu ametoka na kero yake nyumbani anakuelezea.
Mawasiliano.
Kikatoka akaanza sasa kuangalia, mbona huyu anafanya hivi, ana react hivi na hivi na hivi, alafu akute Wakarungi mwenyewe yuko single. Wakarungi ana mipaka kiivo.
Naomba niliweke sawa kwamba once ni mke wa mtu.
Watu wanajifanya mabingwa wa ushauri hapo.
Samahani, lakini
Ninajua ni utani. Ndio maana na mimi nikasema niliweke sawa.
Kwenye scenario kama hiyo mtu anajifanya ndio bingwa wa ushauri. Kwamba huyu ana tatizo hili.
Na lakini
Anapitia huko huko.
Nampitisha nje.
Yes.
Ndio maana mimi nikasema kila mtu anahitaji kuheshimiwa. Mzee hapa kuna nani moja alizungumza ya mjukuu. Hata unajua sisi binadamu tuna hisia. Na hisia zina umri. Umri ukifika wa hisia, basi pale unatakiwa kuwa makini sana. Sababu hata mjukuu, sisi wajukuu tunapenda kuwatania mchumba wangu sijui nini, sijui lile neno lile anakuwa nalo. Akifika wakati wa hisia ukiliendeleza, kuna mawili. Mnaweza mkajikuta mnaenda kwenye kuvunjiana heshima au mkaendelea kuheshimiana kama ana akili zake vizuri, kwa sababu kuna wengine wanajitambua, mwingine hajitambui.
Okay, mtaani kwa sababu Irene ametusaidia kutupa mazingira ya ofisini, lakini mtaani nakuta mtu anauza duka, anajua kabisa fulani labda mwenye duka ni mume au mke wa mtu au mteja, na wanajua kabisa ni mume au mke wa mtu, lakini mazingira yani unakuta yani ni ovyo ovyo, yani hakuna mipaka, yani mtu kiasi kwamba kuna duka unashuhudia yani mke wa mtu hadi kaguswa, sio tu begani, kaguswa hata yani makali. Sasa yani
Na kuna mtu hana anachonunua, lakini anaenda tu dukani.
Sasa, Labda tuseme hivi.
Salum, kwa sababu mara nyingi mtaani na uliko huko changanyikeni, huko kumetokea nini?
Mtaani huko sasa unajua inakuwaje? Ndio tamaa sasa wakati mwingine unajua wadada zetu wengi wana michezo sijui vikoba sijui nini, umeona wana mikopo mingi. Sasa hiyo nayo inasababisha wewe umemwachia bajeti, inabidi akajichekeshe kwa muuza duka ili achukue vitu kule bure, ajichekeshe kwa mwenye genge apate vitu bure, ile hela yako wewe akalipie vikoba, akalipe madeni yake kwenye mikopo, sijui
Kwa mipaka inavunjwa na tamaa.
Wakati mwingine tamaa. Wakati mwingine ni tamaa. Sasa sisi wanaume tuna udhaifu mmoja ambao kwa sijui nitoe siri ai kambi Ujue.
Toa siri.
Sisi tuna udhaifu. Mwanamke akiwa anaonyesha mapungufu yake sisi tunayatumia. Ni wepesi sana kuyatumia na ni wepesi kugundua huyu hapa ndo kwenye udhaifu wake na kupeleka njia ile ile.
Acha bana.
Nimeipenda hiyo Irene. Acha.
Umeshaelewa sasa. Hivi vitu vinatokana na hilo pia huko mitaani. Ni mengi hayo yako mengi sana. Wauza magenge kwenye store za mikaa mle.
Tena mkaa muhimu.
Masokoni. Hizo zote ni sehemu hatarishi kwenye mahusiano ya watu majumbani. Hizo zote ni sehemu hatarishi. Ndio maana kuna baadhi ya makabila hawamruhusu wake zao kwenda, anamletea kila kitu ndani.
So unakuta hata boda akamshusha mteja kamhag, jamani, si mke wa mtu.
Yani Anataka free kwa sababu kuna siku atapelekwa safari zake bure, mizunguko yote bure.
inakuwaje?
Hawezi kumdai, si ni mtu wake, unamdai nini? Ndio hicho, huo unafuu ndio unasababisha wakati mwingine hii hali kuwa kubwa sana.
Mtu anatengeneza unafuu.
Mzee Martin, ni kwa kiasi gani wanandoa wenyewe wanachangia mipaka kutoheshimiwa? Yaani mume anamsababishaje mke wake kutokuwa na mipaka na mke anamsababishia vipi Mme wake kutokuwa na mipaka, kwa sababu kama kunaweza kukawa unamuona kabisa mke anataniwa hivi, anafanyiwa hivi, nao unaona pengine kuna sehemu umechangia. Na wewe mke kama unaona mume anafanyiwa hivi, anafanyiwa hivi, kuna sehemu unakuwa unaweza kuwa umesababisha. Kivipi labda hapo?
Kuna vitu ambavyo ni udhaifu wa kawaida wa mwanadamu ambavyo mtu inawezekana ikatokea. Lakini kuna changamoto ya kutofahamu ndoa ama kwa maana mipaka ni nini. Na changamoto hii inatokana na namna vijana leo anapataje mchumba, anajiandaaje kuoa. Kwa mfano, unakuta kijana kapata mwenzie, halafu mwenzie anakaa mahali ajitegemea, na yeye kijana anakwenda anahamia hapo. Kumbuka hapo tayari ameshaingia kwenye mazingira ambayo ya kupewa masharti. Na katika mtiririko ule utakuta wafikia mahali wanapata mpaka mtoto wa wao wawili, unaona? Sasa hao ni kundi la aina ya kwanza. Kundi la aina ya pili ni wale ambao wamekuwa na ndoa lakini ambazo wanaiga vitu ambavyo havipo. Yaani kuiga vitu, unaiga mambo ya wazungu, mambo ya nani, mambo ya nani. Hii nayo kuiga kuna madhara fulani. Lakini ni kutotumia akili tu ya kawaida. Kwa mfano, mzungu akija hapa hawezi akakaa katika miongoni mwetu kwa mama bila kujifunga, bila kuiga kuvaa kanga, sio?
Kama sisi, yes.
Kama sisi, tena na kununua na nunua. Sasa sisi unaiga sasa ambalo sio wala halina maana. Kwa mfano, akili ukishaisha kitu fulani inazoea. Hukuiga unakuta dukani nguo inauzwa imetoboka, sio? Mimi ikitoboka naenda kwa fundi. Yeye inatoboka ananunua iliyotoboka. Sasa huyu aliyevaa nguo iliyotoboka anakutana mwenzie ambaye amevaa nguo imetoboka. Binti amevaa nguo imechanika hapa na mwenza wake naye yuko vile vile. Katika hawa wanatengeneza jamii, familia namna gani Inafika mahali hata mtoto hata kijana anashindwa kumpeleka mkewe kwao.
iliyotoboka.
Lakini mke anajuana huko mtaani. Lakini kule yaani mzazi akala hajui kama hii mwanangu ana mume au mwanangu ana mke, kwa sababu hujahusishwa. Lakini kuna namna fulani hata sisi wazazi wakati fulani kutokana mwanao na kumwambia hii si sawa, hii sawa, hii sawa, hii si sawa. Wazazi na wenyewe wanachangia haya mambo kuendelea kuwepo, kwa sababu usipolisema mtoto atajuaje? Kwa mfano, wewe umerudi saa 4 usiku umelewa, sawa eh? Mwanao ana mkewe, mwanao ana mkewe. Kwa hiyo mwanake wanaona kabisa kwamba huyu binti anaona baba mkwe kaja kalewa na mtoto anajua. Sasa hata huyu ambaye hajaolewa atajua kwetu pombe ni kitu cha kawaida tu. Kwa hiyo hata akienda kwa mume basi. Tena mwingine anamwambia bwana, mimi bwana kwetu imezaliwa tulikuwa tunakunywa tu. Kwa hiyo bwana twende hapo. Tena mama akanitumia tu, unaona mama amenitumia vitu tukajirusha hapa. Sasa wanakaacha katoto nyumbani, wanaenda kule wafu. Maana hii vitu vinakuja vinajigenerate vyenyewe. Kwa maana ya mipaka hii, hawa watu wamekutanaje, wamelelewaje, unaona mifumo yao ya maisha ikoje, ile nasema ile namna ambavyo wamekutana. Kwa mfano, kama kijana anakutana na binti ambaye anakwenda kwenye ibada, sawa eh? Naye atakwenda kwenye ibada. Kwa hiyo huku atabadilika, na hata kwenye ndoa yao itakuwa na mipaka, kwa sababu wataambiwa, unaona huyu wako mpaka kifo kiwatenganishe. Hiyo hali hiyo na binti vile vile inampelekea naye kufanyaje? Kubadilika. Lakini sasa kama tunakutana hapa mjini, kila mtu kivyake, huyu akutana kali yako, kakutana wapi, wala huyu mama anauza biashara hapo, huyu naye chinga, huyu nani, huyu nani, hakuna aliyeandaliwa, hakuna hujui mtu ametoka wapi, mipaka usaidiwaje? Kwa sababu ndoa na mipaka huwa ni maandalizi na shule.
Asante.
Shule kwa mfano, mtoto wa kike anapoandaliwa kuolewa huwa andaliwi kuolewa akishapata mume. No, anaanza kidogo kidogo kuosha vyombo.
Kufua nguo. Tena sasa hivi na mimi nasikitika sana, unakuta mtoto ana baba anamnunulia bastola toi. Sawa eh? Kumbe mtoto wa kike anapokuwa na kile kitoi kile anakibeba, anakilaza, anakivalisha, hawezi kukitupa eh? Hii inapelekea anakuja kuwa mama bora. Unaona eh? Katika mazingira hayo basi inabidi ni vitu vya kutafakari sisi kama jamii na kuvipigia yowe angalau vipungue pungue.
Asante.
Kuacha
Naomba nisome ujumbe jamani, tuliwasahau waliopo nyumbani.
Ya kabisa.
Anasema habari za hapo studio, mada ya leo imenikumbusha nilikuwa na mazoea na mke wa mtu. Hiyo siku nikamwambia nipikie pilau, mchele, kila kitu, viungo nikanunua. Jamaa aliporudi wivu ukamjaa, akaweka mchanga kwenye pilau. Ilifikia hatua yule jamaa alihama mtaani kwetu. Unajua kwenye nyumba za kupanga watu wana ukaribu na wake za watu.
Hiyo ndio.
Yaani anamwambia unafua leo, anamwekea hadi nguo zake na ni mke wa mtu.
Naomba lift.
Shukuru Mungu wewe jela haikukuhusu. Anasema habari za hapo studio, naitwa Sonia Abdalla, nipo Morogoro kiwanja cha ndege. Kwa upande wangu mimi naona ni bora kuwe na mipaka kati ya mume au mke wa mtu, kwani kuleta mazoea kwa watu sio jambo zuri kabisa katika jamii na hata mila na desturi zetu. Huyu anasema hii ni shida sana, hasa kanisani au kwenye kwaya. Watu wanajifanya wapo karibu sana na mipaka, huku huwa inazidi na wanajificha kwenye kivuli cha dini. Kumbe na kwenye kwaya na kwenyewe kuna mazoea.
Kila sehemu.
Na venye kuna mazoezi Jumatano na Alhamisi. Ndio muda kukutana. Anasema naitwa Catherine, nipo Iringa. Mke wa mtu ni sumu, mume wa mtu ni maziwa. Kwa hiyo hapo mipaka iheshimu.
Wewe sema una maziwa.
Hajamaanisha jamani Catherine.
No, nasema no, hajamaanisha ila ni msemo wa vijana wengi. Yani mtu mimi mke wa mtu fresh tu. Na mtu anakuonyesha hadi kabisa picha za wake za watatu, unasema kijana. Twende kazi.
Ali mzuri kwao yupo Iringa Ilula, anasema da, huwa anashangaa sielewi kabisa. Eti mwanaume akifumaniwa ni bahati mbaya, mwanamke akifumaniwa anaachika. Hii imekaaje kitaalamu?
Tutatafuta siku yake hiyo.
Anasema habari za asubuhi, kipindi cha leo kimenikumbusha mbali. Mimi bado nasoma ila nimeachana na mpenzi wangu kwa sababu mdada mmoja alipokuwa akiniona tu nipo na mpenzi wangu anakuja kunikumbatia kwa kunisalimia. Sasa kumwelewesha mpenzi wangu ikawa shida, nikaachana naye. Huwezi amini, yule dada alipojua nimeachana na mpenzi wangu haji tena kunisalimia kwa kunikumbatia. Kwa hiyo anasema haya mambo hayapo kwenye ndoa tu, mtuzungumzie hadi sisi tulio kwenye mahusiano ya kawaida. Anaitwa Frank Kayaya kutokea Mbeya.
Unajua Messi, hata hiyo inaweza ikatokea. Mtu ana mazoea na mke wa mtu au mume wa mtu akiwa kwenye ndoa.
Wakiachana na yeye anaachana.
Ana akili huyo.
Naitwa Isa, nipo Mwanza. Huyu mwanaume hayupo sawa kabisa, itakiwa apimwe akili. Ana wivu wa kijinga sana. Ni yule anamzungumzia kwenye ile video. Anasema haya, sio hivyo, mwanaume kamwe hawezi tulia na mwanamke mmoja tu, maana wanaume ni kama wanataka, wanasema ni kama mwiki, sijui amemaanisha nini. Wanataka kupika kila chakula. Ni kama mwiko. Ukiwauliza mbona mtulii una mwanamke mmoja mpaka kifo, wanakujibu kwamba kwani wewe uliwahi kuona kifo kimetulia na mtu mmoja? Kifo kinaua kila mtu. Hapana, watu wana misemo jamani.
Ni maoni yake.
Ni maoni yake. Sawa sawa, kuna ujumbe wa watu wengi sana nikitakao bahatika kusoma nitausoma, na muda wetu nao unakimbia. Tuelekee upande upi, David?
Mipaka inapaswa kuwa ipi? Kwa sababu mtu anaweza sasa nawekaje mipaka? Kunakuwa kuna mipaka gani? Kwa sababu mwingine labda alikuwa na kabla hajaolewa au kuoa alikuwa yani sasa ndo ashaoa, unamwambia tena abadilishe mtindo wa maisha. Mipaka inapaswa kuwa ipi na inawekwa wakati gani na unaisimamiaje?
Unajua swala la mipaka amezungumza mzee vizuri hapa. Swala la mipaka alianzii pale unapotaka kuwa mke wa mtu au unapotaka kuwa mume wa mtu. Swala la mipaka ni jukumu la mtu binafsi. Kuanzia umelelewa huku, kuna misingi umetengenezewa nyumbani ambayo misingi inapaswa wewe ikuongoze namna ya kuishi. Mbona hauna mpaka na lecturer wako darasani? Mbona unajua mipaka yako kati yako na baba yako, kati yako na mama yako? Mbona unajua hiyo mipaka? Mbona unajua mipaka kati yako na dada yako, kati yako na nani? Kwa hata huku kwenye mahusiano kuna mipaka kwa mke na mume. Labda niseme tu wazi kwamba tunaposema huyu ni mke wa mtu au mume, tunamaanisha kwamba yule mtu tayari ana mpenzi wake, hutakiwi kumtaka kimapenzi. Labda tuseme hivyo kwa uwazi kabisa kwamba tukisema huyu ni mke wa mtu, huyu usimtongoze.
Usimletee swaga, Usimtengenezee mazingira, usimletee swaga za kimapenzi.
Usimtengenezee mazingira.
Huyu tayari ana mtu wake ambaye ni mpenzi wake, anatambulika ni mme wake. Hivyo labda huo mpaka uko wazi kabisa. Wengine labda mnasikia mme wa mtu au mke wa mtu hamuelewi ni nini, pamoja na kwamba ni zaidi ya kuwa mpenzi au kuwa nini, lakini moja ya maana ya kuwa mke wa mtu manake huyu kachukuliwa, ana mtu wake, na ndio maana ana utambulisho wa pete kwamba jamani, mkiniona mimi nimevaa kitu hapa usiniletee hizo swaga, yani turahisishiane maisha.
Usitake kumteka kihisia tena.
Usitake kumteka kihisia, turahisishiane maisha. Lakini kwa hapa tulipo, kwa sababu ili pamoja na kwamba watu wanavaa pete, bado mtu anakuletea swaga. Mimi nimekutana na mkaka bana, unamwambia mimi mke wa mtu, anakwambia najua. Anakwambia najua. Sasa namwangalia yule mtu najiuliza huyu anawaza nini? Nimekwambia mimi ni mke wa mtu, inatakiwa ikwambie kwamba mimi siko open tena kwa ajili ya uwanja wa mapenzi. Lakini anakwambia anajua, yani anajua, lakini anaendelea na ajenda. Kwa hiyo kuna shida. Kwa hiyo sasa ndio maana tunasema kwamba ikiwa mtu wa pili ameshindwa kuheshimu hilo, basi wewe mwanandoa unapaswa kujua wajibu wako na kile ambacho unakisimamia.
Na kuna mtu katoa ujumbe hapa anasema mwanandoa unatoa namba kwa mtu ambaye huna dili naye.
Exactly. Kwa hiyo wajibu ni wa kwangu mimi kama mwanandoa, lakini wajibu pia ni kwa jamii ambayo inatuzunguka sisi ambao tunajiita mke na mume. Lakini kingine ambacho tupunguze uzungu. Yani kuna hichi kitu watu wanaita uzungu. Yani Tumetoka kwenye misingi yetu ya kimaadili, misingi yetu ya Kiafrika ambayo imetulea.
tumetoka kwenye misingi yetu.
Sasa hivi tuna uzungu mwingi. Yani hug is a normal thing. Yani kufanya vitu vya ajabu imekuwa ni uzungu, kumbe ni kuvunjiana heshima na maadili. Kwa hiyo tupunguze uzungu mwingi inapokuja swala la huyu ni mke wa mtu na huyu ni mume wa mtu. Mpe mkono inatosha. Mambo ya kuhag unashika mpaka kiuno. Yani In the name.
wakina Wakarungi.
Alafu saa nyingine sasa unakuta hiyo inatokea.
Naomba tuliweke wazi. Hujawahi kuniona nikimhagi mtu wa mtu. Mimi nakuhagi wewe.
Mimi ndo maana napenda kusema unajua kila binadamu ana sehemu zake za hisia. Hizo hagi kuna mwingine anapenda kifua. Kwa hiyo ukienda ukimgusisha tu
tayari
akili yake inabadilika. Na mimi nilikuwa napenda wanawake sana ili mngelichukua kama somo. Sisi wanaume by nature ni watu wa kutesti silaha. Sisi ni watu wa kutesti silaha kwa sababu zinachacha, so kikaa muda mrefu lazima uboost, umeshaelewa? Kwa hiyo nikija nikijaribu mizinga yangu ukielewa
katiki.
Kwa nikikutana na wewe ofisini ukianza kufanya hivi mimi ni name au nisogee
Yani kuna
Unajua Messi, kuna sio tu ofisini tena, hii sio watu kuoana, ni chuo. Kuna wadada walikuwa hawahug. Yani na watu wanajua fulani huwa Lakini kuna mwingine anakumbatiwa, anabebwa, anatolewa kibweta hiki.
hakumbatiwi.
Sasa huyo ndo anaonekana eti ana uzungu, yani fulani mzungu, fulani mzungu, fulani mzungu vipi? Yani
Kwa wanandoa kuna pointi moja ilipita hapa kwamba mtu ana matatizo yake anakwenda kumfuata mtu ofisini ama sehemu yoyote mtu wake anayemwamini anamuelezea yale matatizo. Mimi nafikiri tunapofunga ndoa tunakuwa tunabadilishana familia. Kwamba familia yangu mimi inakuwa ya mwanamke, ya mwanamke inakuwa ya kwangu. Sasa ili kuepusha hivyo vitu visiwepo, ni heri inapotokea hitilafu yoyote baina ya wanandoa, basi chagua ule upande ambao wewe ni wa kwako. Kwa mfano kama ni mimi, niende kwa wazazi wa huyu ambayo ndo familia yangu, nikatoe taarifa, kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Au kama kuna kitu sieleweki, mwanamke haelewi kwangu mimi, anakuja kwenye familia yangu anauliza wewe,
na hiyo inasaidia siri zinabaki
ndani, hazitoki. Yeah. Umeshaelewa? Yeah. Unaweza ukaenda kama kwa mama yangu kama yupo, kama hayupo, hata dada zangu wakubwa waliopo pale hivi.
Kwa sababu wapo wazazi wetu ambao wameweza kukaa na mama zetu, wamekaa na wazazi wetu, baba zetu hadi leo wanazeeka. Unaweza ukamuuliza mama, wewe uliwezaje? Ina maana baba alikuwa hakukosei.
Nadhani ndo hiyo hoja aliyoisema hapa ya ukomavu. Pengine watu hawana ukomavu. Yaani unajua watu wana siri ni kitu cha msingi sana. Kama siri za kambi yako unashirikisha mtu ofisini.
Nje.
Tena ofisini. Yaani maana ikitokea tu mmekwaruzana, anaweza hata akatumia hizo hizo siri.
Ni hatari sana kwa mwanamke. Ni heri sisi wanaume. Yaani mimi huyu anaweza akawa rafiki yangu, labda nikawa namwambia mambo yangu, lakini isiwe hatari kwangu. Lakini yeye huyu kuyaleta kwangu mambo ya mahusiano yake ni hatari zaidi kwake, kwa sababu mimi nitampa ushauri, nitampitisha kwenye njia anazozitaka yeye.
Mtu ndio uko kutesti silaha
Tunavyobondi pale, hisia zinajitengeneza taratibu bila wote wawili kujua, na mnaweza mkawa mwanzoni hamna hiyo dhamira, lakini mwisho
hapo baadaye.
Hapo baadaye mnatengeneza maadui, yani mnakuwa maadui watarajiwa, maana hakuna kitakachoendelea.
Unaona anafaa.
Na David, wakati tunamalizia, mzee Martin anakuja kusoma, nitaka nisome huu ujumbe kwa sababu ni wa muhimu sana.
Ndio.
Tunafahamu sasa hivi migogoro mingi inatokea kwenye mawasiliano jamani. Huyu Julius Mpogole wa Simiyu anasema wanandoa ukiamua kuweka mipaka inaweza. Mipaka inavunjwa na wanandoa wenyewe. Mfano, unakutana na mtu anakuomba namba ya simu, unatoa wakati hauna dili naye wala ajenda naye yoyote. Unatoa ya nini wakati umeoa au kuolewa? Wanandoa mkiamua mnaweza. Unakuta mke au mume anasema huyu ni nani? Ah, Mariamu ananisumbua tu. Unampa mchongo naye yote, unafanya ngazi? Hapana. Lakini namba yako kwa nini ulitoa? Huyu John kwa nini ulitoa namba yako? Kwa hiyo tujiulize hapo.
Kwa hiyo tulikuwa tunaongelea swala la kuweka mipaka.
Sasa hivi magrupu ya WhatsApp yanatuathiri.
So, namna gani mtu anaweza kaweka mipaka. Lakini pia watu wapunguze mautani utani yasiyokuwa na msingi na wake za watu au waume za watu. Mheshimu tu, mtanie ile kawaida, usipitilize, kwa sababu utani uwaga unavunja mipaka. Lakini kitu kingine, wajibu kama mke au mume wa mtu, usitume kitu kwa mtu ambacho usingependa mume wako akione.
Asante.
Yani hivyo, yani usichati na mtu ambayo hiyo conversation unajua kabisa akiiona mume wako, yani wewe mwenyewe tu hutaki aione, maanake tayari ina shida, si ndivyo?
Siku hizi wana TikTok.
Tumsaidie sasa mtu ambaye tayari yupo kwenye utani huo, mipaka na mazoea yameshavunjwa. Anaweza kufanyaje sasa kurejesha, kusema kumbe kitu ni hatari baadaye? Anawezaje kurejesha kilichobaki?
Unapunguza mazoea, unapunguza mazoea. Kama ikibidi uame hata hayo mazingira ambayo umeyatengenezea hicho kitu. Yaani ikibidi inabidi uondoke ili usevu ndoa yako kama ni kitu cha msingi kwako.
Kwani kwa mfano mimi nikikwambia sitaki mazoea na wewe, tulikuwa tuna mazoea makubwa tu. Sina sababu ya kuhama.
Ili yasiishe bila ugomvi. Pengine hawa watu wanafanya kazi wote pamoja,
Tunafanya kazi pamoja.
Tunafanya sawa sawa.
wana frame za maduka zimefatana, wanashirikiana katika
Kwani
Utaniambiaje hutaki mazoea?
biashara. Unasemaje hutaki mazoea?
Na maana tushakosana.
tupunguze.
Inawezekana.
Sikia, sikia nikwambie Messi. Tunafanya kazi pamoja, si ndio?
Ndio. Na zinategemea.
Tunashirikiana kwa kila kitu, lakini kuna namna nitakwambia, sikia, wewe si umeshazoea, unakuja tulia kwanza, subiri.
Nini shida?
Tulikuwa
Siko vizuri,
Kuna sehemu nimekosea?
tunahagiana kila siku, leo hii hutaki ni kuhagi.
siko vizuri tu, siko vizuri. Kwa hiyo sitaki.
Na hata kama ni mke wa mtu au mume wa mtu, leo hutaki ni kuhagi.
Siko vizuri, nimeshakwambia siko
Wakati umenizoesha hivyo. Yaani mimi kwenye ratiba yangu ya kuja kazi najua kuna hagi langu la Messi nitalipata.
Mzee Martin
vizuri.
Unanidhulumu hagi.
ahitimishe. Kumbe watu mnakuja ofisini mnajua kabisa kuna makumbato mtayakuta.
Ratiba yangu na hagi langu la Messi. Natania sije mkaanza kunitafuta.
Mzee Martin, naomba uhitimishe.
Kwanza mimi nafikiri ni muhimu sana watu kutambua ndoa ni nini na thamani yake nini.
Ndio. Ndio.
Yaani mke na mume, mke na mume. Ukishatambua hii, vitu vingine vitakuwa automatically vinakuja vinajiondoa. Kwa maana ifuatayo kwamba ukishajua kwamba huyu na huyu tayari ni mwenza wake basi. Lakini nakuja kwenye swala la mawasiliano ya simu, haya masimu yetu, mawasiliano na vitu vingine. Kwanza hakuna mahali ambako panaonyesha mke anaweza kuwa na siri kwa mwenzie au mume akawa na siri kwa mkewe. Kwa maana ya simu inaita, unaambia bwana, hebu mwambie ni mimi niko, nitakuja baadaye. Kwa mfano, unaweza kukuta mama ni mwalimu, anafundisha watoto wenu, mwambie mkeo, bwana, huyu namba ya mwalimu fulani, hebu mpigie, mwambie nimepewa na fulani, ili uende ukaulize huyu mtoto mbona jana alikuja hesabu hajafanya. Yaani katika kuweka uwazi, kwa sababu Nyinyi mnatengeneza kitu kipya cha watu wawili. Hakuna usiri wa mtu mwingine. Yaani wewe umehama kwenu, yaani wewe angalia mazingira kutoka ulikotokea, ulikozaliwa, unakwenda kuishi kwingine ambaye mtu humjui, hamna nasema mna nini, mnaanza kitu kipya. Hapapaswi kuwa na usiri na hapapaswi kuwa na vitu vyenu, mambo yenu kuyapeleka consultation ya tatizo, peleka kwa wazazi wenu. Kama mkeo ana shangazi yake au mamake mdogo, make mama ni hatua ya mwisho.
Usije kuomba ushauri mtandaoni. Jamani, mume wangu mbona sielewi, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi.
Hapo ni tatizo.
Asante, na sisi tuweke mipaka kwenye muda.
Asante sana.
Ehe, muda wetu kengele imelia. Asanteni sana kwa nyote ambao mmeshiriki, asante kwa ambao mmetuma ujumbe. Ni tumepata ujumbe kutoka kwa watu wengi sana. Kama hatujausoma leo, tunaomba radhi. Wiki ijayo tena ukituma tutausoma. Mimi ni Merosi Mbaya, David tuage wageni wetu tulikuwa na
Nami ni David Wakarungi, lakini tulikuwa na wageni wetu wapendwa hapa, Irene Kamugisha, mshauri wa mahusiano na ndoa, Salum Said, huyu ni mdau wa masuala ya kijamii, pamoja na mzee wetu Martin Kabandwa, mdau wa masuala ya kijamii. Karibuni sana tena na tena, muwe na siku njema.
Asante sana.
Tuendeleze tu mipaka, maana kuna jela.
Mipaka, mipaka.